Tumekaribia uchaguzi. Ni imani yetu kama ambavyo watawala wamekuwa wakisema, na mara kadhaa pia nimemsikia makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Balozi Seif Ali naye akisema kwamba uchaguzi uko pale pale. Ni imani yetu uchaguzi uko pale pale, na ni imani yetu pia uchaguzi huu utakuwa Oktoba, kama ambavyo imekuwa desturi ya chama chetu chaguzi hizi kufanyika kwa pamoja. Hivyo basi, na sisi kama chama tuna kila sababu ya kushiriki katika uchaguzi huo, Na leo hii kwa heshima kubwa sana nimesimama mbele yenu sio tu kusema kwamba tunashiriki katika wadi, tunashiriki katika majimbo kwa maana ya ubunge na uwakilishi, lakini nimesimama kuwatangazia kwamba Zanzibar Chadema tuna kusudio pia la kusimamisha mgombea urais. Na kwa mantiki hiyo basi, leo hii chama chetu kinafungua milango kwa wanachama wake wote, wapenzi wake wote, washabiki wake wote, wenye sifa, uwezo na maadili kama ilivyoainishwa kwenye katiba yetu ya chama, kanuni zetu sura ya 10 pamoja na mwongozo wake wa kusudio la kutangaza nia, wajitokeze kuomba nafasi ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chadema. Ni imani yangu kwamba wanachama wale waliokuwa na kiu kubwa na wanachama na wapenzi wetu ambao walikuwa wana ndoto hizo, chama kimetafakari na kupima kwa kina kabisa kuona sasa ni wakati muwafaka kufungua milango kwa wanachama wetu wenye ndoto hizo, wenye dhamira hizo, wenye nia hizo, wenye sifa, wenye uwezo, nao tuwape nafasi ya kugombea na urais wa Zanzibar. Ni imani yangu wanachama wetu watajitokeza, na tunafungua milango katika hatua ya kwanza ya kutangaza kusudio la kutia nia kama ambavyo imeelekezwa kwa mujibu wa taratibu za miongozo yetu, katiba yetu hii, katiba yetu ya mwaka 2006 toleo la 2019 lina mwongozo unaoeleza kutangaza kusudio la kugombea nafasi za kiserikali. Kwa hiyo ninawaomba wale wote wenye nia na kusudio la kufanya hivyo wafanye hivyo kwa kuandika barua kwa katibu mkuu wa chama na kuzileta barua hizo kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu Zanzibar kwa ajili ya michakato ya ndani. Zoezi hilo tunalipa siku 10 kati ya leo Julai 6 mpaka Julai 15 saa 10:30 alasiri. Yeyote mwenye nia ya kugombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema urais wa Zanzibar, wawe wamefanya hivyo na kuwasilisha kusudio lao likiwa linaambatana na taarifa fupi za maisha yao, manake CV, kwa katibu mkuu kupitia ofisi ya naibu katibu mkuu Zanzibar. Tuwashauri tu ZEC katika hatua sasa, hatuna la kusema zaidi ya kuwashauri. Tuwashauri katika hatua ya sasa, tuwashauri. Hatua nyingine zinaweza zikaja baadaye, kwa sababu huwezi ukachukua hatua nyingine hata kabla kwanza hujatoa ushauri. Tunawashauri ZEC pamoja na utetezi uliotolewa na ZEC kwamba hawahusiki na vitambulisho vya Mzanzibari. Ni kweli, as a matter of fact they are not responsible. It is known, it is understandable kwamba they are not responsible. Lakini ukweli, kitambulisho cha Mzanzibari ndiyo nyenzo muhimu inayotakiwa na ZEC katika kutimiza wajibu wake nambari 1 wa kuhakikisha kila Mzanzibari mwenye haki na sifa za kupiga kura anapiga kura. Huo ni wajibu wa ZEC nambari 1. Narudia tena, huo ni wajibu wa ZEC nambari 1. Kwa hiyo kama ile ni nyenzo muhimu wanayohitaji wao, haipendezi kutoka hadharani na kusema tu hawahusiki bila ya kutoka hadharani na kutuambia wameshachukua hatua gani au wanawashauri nini Wazanzibari. Sasa hilo ndio nyenzo yao, bila ya kuwa na wivu na majukumu yao waliopewa, hawataona thamani na uchungu wa wao kutoka na kutuelekeza Hatua gani ambazo wamezichukua. Na katika hatua sasa, sisi kama Chadema tunawashauri ZEC watueleze mikakati thabiti walionayo ya kuhakikisha kila Mzanzibari mwenye sifa na vigezo ya kupiga kura atapiga kura, na atapiga kura kwa kukidhi hatua muhimu ya kuwemo katika daftari la wapiga kura wa ZEC.